A few moments later.
Yaani kwa kweli mimi sielewi tu kiufupi, kwa sababu nawasha moto hawaki, kiberiti nacho kimeisha, hela nayo ndani hatuna.
Kiberiti chenyewe jana tu, afu leo kimeisha. Sema hujui kuwasha jiko.
Sijui kuwasha jiko hivi, nikakupatia kiberiti ukawasha moto, kuona tu mkaa ulivyo mgumu vile kuwaka.
Sio mkaa mgumu kuwaka, tatizo haujui kuwasha jiko, hata mimi mwenyewe sijui.
Baby, baby,
Hapa.
Nzuri. Afadhali kaka umekuja tupate tena tukanunua mafuta ya taa ili tupate kuwasha moto.
Yaani bado mko nyuma sana. Tatizo nyie hamfuatilii. Siku hizi haya majiko yashapitwa na wakati. Tumieni nishati safi. Siku hizi hata Mama Samia Suluhu anashauri tumia nishati safi, inaepusha kuharibu mazingira. Vile vile kuna majiko mapya yametoka yanaitwa my ecoa. Yale majiko ni sawasawa na simu ya kupangusa. Ile simu ya kupangusa, yani unabonyeza tu inawaka jiko lenyewe. Alafu vile vile jiko la my ecoa, ile jiko likielekea kuisha linakuonyesha alama nyekundu, inamaanisha kwamba uko nyuma ya malipo. Ile jiko la my ecoa lina sifa mbili. Sifa ya jiko la my ecoa, cha kwanza halina moshi. Cha pili, ile jiko la my ecoa unaweza ukalipia mdogo mdogo, sio kwamba lazima uwe na pesa yote. Vile vile unaweza wala watu kutumia gesi, sio kutumia majiko ya hivi.
Sawa kaka, ngoja naomba kukuuliza. Ina maana jiko la my ecoa usipolipa linakuja kuibiwa au nakaa nalo mimi mwenyewe mpaka siku nitakapolipa ndio nitapata kuwasha moto au nitapata kuwasha?
Ukifika kwenye kampuni za my ecoa watakupa ratiba zote za kuweza kutumia hilo jiko la my ecoa. Kikubwa wewe ni kufika sehemu ya my ecoa, kupewa bidhaa ya kuweza kutumia bidhaa za my ecoa, sio kutumia majiko ya hivi. Ndugu zangu, tutaharibu mazingira.
Sawa. Sawa kaka, tumekuelewa. Sasa wakuletea kwamba si nzuri.
Na wewe hawawashi hivyo moto.